Ni chama ambacho kimechagua kupaza sauti kwa wananchi, kuwa kisemeo cha wananchi.
Mhm.
Sisi hatuko bungeni, maana ndio chombo pekee ambacho kinamwakilisha mwananchi kwa mifumo yetu ya kidemokrasi.
Ndio. Mhm.
Tumeanzisha baraza kivuli la mawaziri ambao wanakuwa wanazungumzia juu ya wananchi.
Mhm. Ndio, ndio. Mhm.
Mimi ni naibu waziri wa viwanda na biashara.
Ndio. Ndio, ndio.
Mwaka jana nilikuwa naibu waziri wa vijana, kazi na ajira.
Mhm.
Nashukuru Mungu, baraza jipya limetangazwa, nimo tena.
Mhm. Oh, hongera sana.
Asante.
Mhm.
Maana yake ni nini? Ni kuwafikia wananchi, kuwasemea wananchi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sisi ni chama ambacho tupo kwa wananchi muda na nyakati zote.
Mhm.
Tuko chini kwa maana ya ground kabisa, kwenye nyumba moja moja za wananchi, mtaani kabisa kwa wananchi tupo ACT Wazalendo, lakini tupo katika vyombo mbalimbali ambavyo vinatumika kufikisha sauti, media na kadhalika.
Mhm. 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 Ndio, ndio. Mhm. Ndio.
Ni chama ambacho kila leo tunaibua, tunatoa suluhu, tunasema kuhusu mambo ya wananchi.
Mhm.
Kwa hiyo sio chama ambacho tupo tu kwa sababu ya chaguzi kama vyama vingine ambavyo ni mawakala wa chama fulani, chama tawala.
Mhm.
Sisi hapana, sisi ni chama ambacho tupo hai muda na nyakati zote. Tazama miaka 9, tazama mambo tuliyoyafanya.
Mhm. Mhm.
Ruzuku yetu ni ndogo sana, tunapokea ruzuku ndogo sana, lakini kuna vyama vinapokea ruzuku kubwa sana na vina staajabu ambayo ACT wanayafanya.
Mhm.
Mwisho siku wanasema akutukanaye akupi tusi, wanajaribu kuweka majina yote tu ambayo wanaweza kuyaona kwetu CCMB na kadhalika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunayasikia, lakini tunajua ni kwa sababu ya kasi yetu na spidi yetu ni kubwa sana.
Mhm.
Sisi tumejitoa kwa ajili ya wananchi.
Ndio, ndio.
Kipaumbele chetu cha kwanza ni mwananchi, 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 mwananchi.
Mhm.
Kwa hiyo hatujali, na ndio maana nikasema tukisema ACT siku weka hii kwenye rekodi, tukisema tunaandamana ACT Wazalendo, kwa sababu tuko tushaandamana kwenye mioyo ya wananchi.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Maandamano yetu hayatakuwa na bendera nyingi na pikipiki, yatakuwa yana wananchi na mtawala.
Mhm. Yatakuwa yana wananchi.
Yaani Dar es Salaam hapa huwezi ukaandamana Dar es Salaam hapa, jiji ambalo kuna magofu mawili hapa makubwa sana da,
Mhm. Mhm. Ndio.
umeme wake ule ni wa Lindi, sio unaelewa?
Mhm. Ndio, ndio.
Jiji ambalo lango kuu la uchumi liko hapa, bandari iko hapa, pato kubwa la nchi liko hapa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaandamana, mtawala na furahi anakusindikiza hapa. Sisi tukiwa tunaandamana hapa yani ni salamu, ni signal kwa mtawala, ima afanye tunachotaka ama shughuli za nchi zisimame
Mhm. Okay.
Tanzania.
Mhm.
Naam.
Sawa. Umegusia kwa uchache kidogo, lakini nilikuwa natamani kupata maoni kama utaweza kuiongelea kwa upana zaidi, ambapo chama cha ACT Wazalendo wananchi mtasema kama nimefikisha ujumbe wenu. Inasemekana kwamba ni CCM ndogo, ndio maana hamwezi kuandamana kwa kufanya fujo barabarani na vitu kama hivyo. Unaongelea vipi hili?
Muda mchache nimesema hapa kutukanaye akuchagulii tusi, na nikasema miaka yetu ni midogo sana, kasi na spidi yetu ni kubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kuna watu, kuna mambo mengi tumefundisha. Uje sisi, yaani ukisema wewe ni serikali tarajiwa unahitaji dola, watu wanaweza kukupima kwenye mambo madogo madogo usiriasi wako.
Mhm. Ndio. Mhm.
Yaani unataka tukupe nchi afu una ofisi ya vyumba viwili.
Mhm.
Yaani kuna mambo sisi tumefundisha watu kivitendo.
Mhm.
Tunashukuru. Mwanzo walisema ofisi, wengine kwa sema ofisi sio muhimu, lakini sasa wanaona umuhimu wa ofisi na wana ofisi nzuri.
Ndio, ndio. Ndio.
Haiwezekani unasema unataka dola afu vikao vya kimaamuzi mnafanyia hotelini mnatumia milioni 30 kila mwezi, wakati kwa ofisi mngeweza kupata ofisi yenu ya kudumu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo akili inapimwa kwa mambo madogo madogo, ili tukuamini, tukupe mambo makubwa uyaongoze.
Ndio, ndio.
Tunapokea, tunasikia hayo CCB na nini Siasa chafu tu, na ni wale watu ambao wamepungukiwa hoja wanajaribu kutengeneza hayo, na haya hayafanywi kwa bahati mbaya, saa nyingine yanafanyika kimkakati kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nakumbuka nyakati fulani chama fulani cha CUF kilikuwa kinaambiwa ni chama cha Waislamu, na kuna nyakati iliwaathiri kweli na watu wakaamini kweli hiki chama ni cha Waislamu.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Kuna nyakati chama fulani CHADEMA kiliambiwa ni chama cha Wachaga, na kweli iliwaathiri kweli na watu wakaamini ni hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ukiona unashambuliwa sana na unapigwa mawe mengi, basi una kitu cha kipekee, na sisi ndio hapo hapo tunaposhikilia.
Ndio. Mhm. Sawa sawa.
Yaani tunashikilia hapo hapo, yaani gari hili limewaka.
Mhm.
Na
Sawa. Mzee, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA waliweza kufanya. Mhm.
Unakokwenda hujui unakopata katiba wapi.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nafikiri wangekuwa tu kama ACT Wazalendo, wangeanza na tume huru.
Ndio. Mhm.
Nafikiri tungepigania wote vyama vyote.
Mhm.
Nafikiri hata serikali ingejua kwamba hii sauti ya vyama vya siasa vyote vinataka tume huru, twende kwenye katiba, kwa sababu katiba ishakuwa tayari kama katiba alivyosema kwamba tayari tume ya Warioba ilifanya kazi yake na wananchi wakaridhia, lakini bado ikanyamazishwa.
Mhm. Ndio, ndio. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndio kitu muhimu kinachotakiwa, sio kuandamana siko na msingi, kwa sababu hata ukisema kwamba hao CHADEMA waliandamana wanakwenda wapi?
Mhm.
Waliandamana wanakwenda kumuomba nani?
Mhm. Waliandamana na
Yaani kuonyesha kwamba sisi tunaandamana.
Okay.
Hata kwenye harusi watu wanasema tunaandamana, kumbe wanaenda kuoa. Kwa hivyo hawajui wanaenda kuoa wapi.
Mhm. Okay.
Kwa hivyo unatakiwa waandamane. Sisi tuna mipango thabiti kwamba kwa tume huru tuna uwezo wa kuandamana kwenda kwenye tume huru kudai katiba mpya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Naweza pia nikajaribu kumkumbusha pia mwananchi na utajaribu kuniambia kama wapo sahihi ama wapo sahihi, ambapo maandamano ya CHADEMA wao waliandamana kwenda Umoja wa Mataifa na pale wakajaribu kufika na kufikisha kero zao. Unafikiri kuelekea Umoja wa Mataifa kufikisha kero zao ni kitu ambacho kingeweza kuwasaidia zaidi?
Wanasikika wanaongea tu zaidi kama tunavyokuwa sisi tunasema kwanza tuanze tume huru, kwa sababu walienda Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa wakirudi kwenye katiba ni mbovu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tayari bado ni janga ni lile lile tu. Umoja wa Mataifa ishapelekwa malalamiko ni mengi sana.
Mhm. Ndio.
Vyama vingi tokea vimeanza kufanya uchaguzi wa ndani ya nchi ya Tanzania, wengi sana walipeleka malalamiko Umoja wa Mataifa, walipeleka malalamiko sijui ni wapi sijui nini, lakini yale yale tu kwamba katiba yenyewe ni mbovu.
Mhm.
Hata ukipeleka kwa Umoja wa Mataifa wakiangalia katiba waone kasoro, kumbe si wa Tanzania tumechoka na katiba ile.
Mhm.
Katiba haiko sawa.
Okay.
Katiba ya chama kimoja bado haijawekwa katiba ya nchi yetu ya Tanzania bado kabisa.
Mhm.
Ndio hiyo ambayo tunaidai.
Sawa. Pengine katibu, una lolote la kuongezea kuhusiana na hili swala la CHADEMA kwenda Umoja wa Mataifa kudai katiba mpya?
mimi nafikiri wao wana majibu sahihi zaidi.
Sawa sawa.
Mimi nafikiri wao wana majibu sahihi zaidi.
Sawa. Tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametimiza miaka 3 ndani ya majukumu yake. Pengine tunaweza kumtofautisha vipi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania this time Mama Samia Suluhu Hassan na mtangulizi wake Mheshimiwa Dr. hayati John Pombe Magufuli?
Rais wa awamu ya sita ambaye alikuwa makamu wa rais wa awamu ya tano,
Ndio. Mhm.
ndani ya miaka yake mitatu, kwanza binafsi niliona utayari wa mabadiliko ya kidemokrasia katika nchi.
Mhm.
Ni ukweli kwamba kipindi cha miaka mitano ambaye yeye akiwa makamu wa rais tulipita katika nyakati ngumu sana ya kisiasa.
Mhm.
Vyama vya siasa vilizibwa midomo, na unapoziba midomo vyama vya siasa, maanake unawaziba midomo wananchi, kwa sababu miongoni ama sehemu ambayo wanashinikiza maslahi ya wananchi ni makundi, ni vyama vya siasa, kwa walikuwa makundi mbalimbali.
Ndio, ndio. Mhm. Ndio, ndio. Mhm.
Kwa hiyo kwa awamu ile ya tano ambayo alikuwa makamu, Siasa kwa lugha moja ama nyingine ilibakwa.
Mhm.
Alipoingia kwa rais akasema njoeni tuzungumze, akafungua hiyo milango ya siasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi niliuona huo tayari, ilinipa matumaini sana kwamba ulikuwa ni mwanzo mzuri dhamira.
Ndio, ndio.
Kadri siku zinavyokwenda,
Mhm.
kunapopambazuka, napata nyakati ngumu sana kumtathmini mama Mheshimiwa Rais, kwa sababu anachokisema, anachokihubiri, lakini kinachotenda na kutekelezwa na watendaji wake ni ardhi na mbingu, yaani ni mashariki na magharibi.
Mhm. Mhm.
Mama anahubiri kuhusu maridhiano, fuara. Mama anahubiri kuhusu umoja, mshikamano, anahubiri kuhusu haki. Ukija kwenye utendaji, anachokisema ukioni kabisa, yaani ukioni. Mfano, tulikuwa na marudio ya uchaguzi, tulikuwa sisi baadhi ya maeneo tulishiriki uchaguzi wa madiwani, Kabwe kule kata ya Kabwe,
Ndio, ndio.
polisi ambao kumbuka tunazungumzia polisi, na mama aliunda tume ya haki jinai,
Mhm.
wakampelekea malalamiko aliyoyapata na nini kuhusu jeshi la polisi.
Mhm.
Lakini jeshi hili hili la polisi katika uchaguzi wa marudio wamekuwa sehemu ya uhalifu. Askari polisi wanashirikiana na tume, wanabadili matokeo, wanahiba haki ya mwananchi, haki ya Mtanzania ambaye anasema nataka fulani A ndio aniongoze, wanasema hapana, utaongozwa na B. Ndio maana unaona unapoona ubadhilifu wa fedha, kwa sababu ni watu ambao hawajatokana na sisi, si wetu.
Mhm. Mhm.
Juzi juzi hapa Holsendeka akapigwa risasi, ameshambuliwa, bahati mbaya hazikumpata.
Ndio.
Miaka alivyokuwa awamu ya tano makamu Tundu Antipas Lissu alishambuliwa.
Ndio, ndio.
Tukio hili unaweza ukalikompea na alifanyika kwa Holsendeka juzi tu. Tena huu watu wanatekwa, watu wanaumizwa.
Mhm. Ndio, ndio.
Anachokisema mama kwenye kadamnasi ya watu,
Mhm.
kinachotendeka chini ni. Sasa sijui ni kwa bahati mbaya ama ni kwa makusudi, sifahamu, lakini sijapata kumuona, kwa sababu kama ni bahati mbaya nilifikiri atapata sauti, kuna siku atakemea, kwa sababu anaonyesha hapendezwi na hayo mambo, lakini yanafanyika, lakini umuone akikemea, sijapata kuona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi inanifanya niamini ni makusudi.
Anafanya makusudi.
Anafanya makusudi.
Mhm.
Mheshimiwa Rais anafanya makusudi, watumishi wake wanaoyatenda ni makusudi, na yeye taarifa zinamfika, yaani kama mwananchi wa kawaida tu anajua rais ni chombo, ni taasisi pana sana, inapata kitu chochote na muda, taarifa zinamfikia.
Mhm. Ndio, ndio.
Kwa nini asemi mama?
Mhm.
Kwa nini azungumzi? Ngorongoro kule ndugu zetu wanapata tabu, si ndio?
Mhm.
Kilichomtokea Olsendeka ni kwa ajili ya kupaza sauti kusimama na Wamasai, si ndio?
Ndio, ndio.
Mama kwa nini asemi? Ile ya Olsendeka ni ajali ya bahati mbaya? Hapana, si ndio? Kama si ya bahati mbaya, kwa nini akemei? Marudio ya uchaguzi watu wanapigwa. Sisi kwa mfano kata ya Kabwe tulishinda, tulishinda kabisa, lakini walichofanyika kwenye kula ambao kapata 42 kituo A, mtu wa CCM, sisi tumepata labda 84.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baada ya mawakala kusaini, wakirudishwa wale kwenye 142, anaongeza kwenye 42 anaongeza moja mbele, inakuwa 142.
Mhm. Okay. Ndio, ndio.
So, tunasema tunapata sauti, mama ipo kimya, na yeye ni muumini wa haki,
Mhm.
Yeye muumini wa demokrasi, misingi fohara zake zinatafsiriwa vipi na watendaji wake, ndio inanipa shaka mimi. Kwa hiyo saa nyingine namuona samahani kwa hili, lakini namuona Magufuli aliyojificha katika upole ama lugha ya kulainisha hivi. Unajua kuna mtu anaweza kukwambia amshindi, yani usimtangaze.